Familia na marafiki wa aliyekuwa mfanyabiashara Angelina Kananu aliyeuawa kinyama kupigwa risasi nje ya duka lake wiki iliyopita wamejitokeza kulalamikia kile wanasema ni kujikokota kwa uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
Na sisi hatutalala mpaka Kananu apate nini? Hatutalala mpaka Kananu apate nini?
Sisi tayari tumehuzunika, tunalia, tumegongwa na kitu ingine ambayo imekuwa mzigo kwetu.
Wakihutubia wanahabari mjini Isiolo wametoa makataa ya saa 48 kwa idara ya upelelezi imetoa ripoti, la si hivyo watokea barabarani na kufanya maandamano kama njia moja ya kushinikiza haki ya mmoja wao.
Kwa majina naitwa Joshua Mutabari, mimi ni ndugu yake Kananu. Nasikitika sana kupoteza dada yangu ambaye ni Kananu. Hakuna kitu tumeambiwa kutoka siku hizo zote 11 zimeisha. Tunaenda kupumzisha mwili Jumamosi, hatuna ripoti yoyote, hatujaambiwa chochote. Kananu aliuliwa pamoja na hata ndugu yake walikuwa pamoja, alipigwa risasi jana, ndiye ametolewa hospitali, saa hii anauguza majeraha ya risasi. Sasa tunajiuliza tutaenda wapi na tuko safe kiwango gani?
Kwa majina naitwa Kezia ama Mama County. Mimi niko hapa kama rafiki wa hii familia na rafiki pia wa mwenda zake, na pia mimi ni kiongozi wa ile jamii huyu mama mwenda zake ametoka. Niko hapa kukashifu hiyo mauaji yake, ninalaani hicho kitendo, nikielekeza kwa serikali ama vitengo vyetu vyote vya usalama vile vinafanya hapa Isiolo, wajitokeze, watuambie wamefikisha wapi uchunguzi, maana sisi tulifika mpaka huko wakatuambia watachunguza, watatuletea nini iliendelea. Mpaka saa hii hakuna yeyote amejitokeza kutuongelesha kama familia ama marafiki, kutuambia nini haswa ilitendeka hapo. La pili, kuna wenye wanaeneza habari ya kwamba Kananu alikuwa muuzaji wa mihadarati, na hiyo mambo inaendelea na inaongewa kwa uvumi kali sana. Niko hapa mimi kama mmoja wa rafiki yake kusema ya kwamba Kananu hakuwa mwana mihadarati, hatujawahi sikia amehusika naye, na tunalaani hicho kitendo kilimtendekea. Kwa hivyo serikali, mimi nasisitisha kwa serikali wajitokeze haraka iwezekanavyo, watuambie ni nini iliendelea, either kwa press, either wakuje kwa familia watuelezee ni nini iliendelea.
Leo sisi tumekusanyika hapa kama wana Isiolo na tunasema ya kwamba tuko na uchungu mwingi kwa sababu ya wenzetu wale ambao wanauliwa katika mji wa kaunti ya Isiolo. Leo tumepoteza watu karibu sita, na watu sita wote wanauliwa na bunduki. Ukweli urongo? Ukweli. Mtu wa mwisho kuuliwa ni Kananu, mwanabiashara hapa katika kaunti ya Isiolo, na aliuliwa na bunduki na aliuliwa saa 1. Ni kwa nini leo ni siku ya 11 na watu wa security hawajatupatia haki sisi kama wanabiashara wa kaunti ya Isiolo? Tuko na maswali mingi, Bwana County Commissioner, Bwana DCI, Bwana CCIO, utuambie kinagaubaga nini ambayo imemuua Kananu. Leo ni siku ya 11 na sisi kama familia hatujapata haki. Sisi kama wanabiashara wa kaunti ya Isiolo hatujapata haki. Na sasa sisi tumepeana masaa 48, Bwana CCIO wa Isiolo, Bwana County Commander, Bwana County Commissioner, utuambie ni nani huyu ambaye amepewa bunduki kama sio askari ambaye anaendelea kuua watu wa Isiolo.
Wakati huo huo, wamekashifu wale wanaoeneza taarifa za kupotosha, akiwataka kukoma na kuiacha familia yake kuomboleza kwa amani.
Kwa majina naitwa Mbelandi Kilemi, Kananu ni anti yangu. Tuko na uchungu sana, tuko na uchungu mkubwa sana. Mtu akiwa anasema anti Kananu alikuwa anauza vitu madawa ya kulevya, na hata kama alikuwa anauza madawa ya kulevya, mtu kwani uliwa ama tungefaa tumpate akiwa na hiyo madawa tuambiwe ndio alikuwa anauza. Lakini tunajua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, Mwenye ameeneza hiyo uvumi amesema Aunty Kananu alikuwa anauza mihadarati. Haki itatendeka na tutamjua.
We want to clarify that ya kwamba Kananu hakuwa drug dealer. Is that true? Ya kwamba familia iko na uchungu, mama ya Kananu, dada zake, ndugu zake wanalilia Mungu saizi. Kwa yule mtu yeyote anatoa information ambaye ni wrong, kusema Kananu alikuwa drug dealer, kusema Kananu alikuwa muuzaji wa mihadarati, that is very wrong. Na familia hiyo kitu imefanya wakahisi vibaya sana. Na pia sisi kama marafiki tunaona hiyo information inapeanwa huko nje sio information ambayo inafaa kuwa inapeanwa. Ni information ambayo inafanya familia ikose kuconcentrate na yale maneno yako, na pia wanaongea hata kabla ya mwenda zake mwenyewe kupumzishwa. Tumepanga mazishi ni ya Saturday, lakini tunasikia mambo huko nje tu ya kusema ya kwamba alikuwa muuzaji wa mihadarati, alikuwa drug dealer. Kwa hivyo tunataka hiyo family ya Kananu ipate heshima yake, Kananu apewe heshima yake, na justice for Kananu.
La pili, kwa mtu yeyote yule ambaye anaeneza ya kwamba Kananu ni mwana mihadarati, popote hapo hii habari imfikie. Mambo ni mawili, ajitokeze, alete evidence ama aende pale andikishe statement DCI. Maana hata sisi ingekuwa ni vyema tujue hii kitu ni ya ukweli, ndio tunapopumzisha mpendwa wetu roho zetu ziwe zimepona. Maana pia sisi wanabiashara tuko na wasiwasi mwingi sana hapa sokoni tukifanya kazi.
Naitwa Regina Kinyali Chira. Mimi ni dada yake Kananu. Nimejua Kananu kutoka nikiwa mdogo. Na Kananu amefanya kazi miaka zaidi ya 20 hapa Isiolo. Na wale wote ambao ni marafiki zake na wale ambao ni jamii yake, watu ambao wamefanya na yeye kazi. Mimi alianza kufanya nikiwa mdogo kabisa. Lakini sijawahi sikia hata siku moja ama kusikia fununu ati Kananu anahusika na vitu ambavyo havifai ama vitu ambavyo ni vya ulaghai. Wachana na kuuza mihadarati. Kananu ni mtu alikuwa ni mkweli. Kananu ni mtu ambaye hata ukienda pale kwa polisi yoyote, Central Police Station, kabla hame hapa alikuwa pale mbele ya polisi ya Central Police Station hapo Alfala. Kama jamani alikuwa anauza mihadarati, si wao watu wote walingekuwa washuhuda wake kwa miaka 20. Miaka 20 yote saa hii amekufa, ambaye hawezi jiongelelea, hawezi ongea kitu ama kusema kitu. Ndio watu ambao wana roho mbaya, wana roho chafu, wanakosa kitu ya kumwekelea, ila hali wanamwekelea vitu ambavyo Kananu hajawahi hata fikiria.
Na wale wanaeneza propaganda, ujue leo ni Kananu, kesho hatujui ni nani. Wewe ambao unaendeza mdomo ya uongo uongo, uache, kwa sababu kifo hakuna mtu anastahili kukufa. Iwe ni sheria, taifa la Kenya ni taifa la sheria. Kama wewe labda uko na mambo ambayo haeleweki, sheria iko, mtu ashikwe apelekwe kotini. Lakini hakuna vile ambavyo tuta entertain watu waendelee kuua wengine kwa sababu labda ya kibiashara, kwa sababu ya mashindano ya kibiashara. Hiyo sisi tumekataa na tumelaa.
Kwanza tunataka kukashifu wale ambao wanaenda wakieneza propaganda kuwa ati Kananu aliuliwa sababu ya madawa. Sisi sote tunajua Kananu alikuwa mwanabiashara hapa, alikuwa anauza tu vitu zake kidogo kidogo ndio aweze kupata haki yake ya unga ya watoto. Lakini sasa sisi tunashangaa propaganda huku nje inaenda ikisema ngao Kananu alikuwa zuia anauza madawa. Sisi tunataka kuonya huyo mwenye anaenda na hiyo propaganda. Kama sheria itatukalisha, tutakukalisha wewe. Wewe tutakupata na tutateremka na wewe. Hiyo ndio kitu moja unapaswa kujua.
Mrs. Kithinji. Mimi nastumu kisa ambacho kilitokea Monday, kisa ambacho ni kisa kibaya sana cha kupiga mama ambaye hakuwa na hatia yoyote risasi, na ningeomba serikali ya county pamoja na serikali ya national government ambayo inahusika na security, tafadhali tafadhali, tunataka kujua haswa kiini cha kifo cha huyu mama, kwa sababu kifo kimetokea juzi juzi ya kijana mmoja wa soko vile vile, na hatujapewa kiini cha kuuawa kwa hiyo kijana, na mpaka leo ripoti yake haijaipatikana na mwili haijaipatikana, ni viungo vichache vilipatikana.
Kumaanisha ya kwamba hata Kananu kama alikuwa mahali pabaya zaidi, maybe hata hii mwili hatungepata. Kwa hivyo sisi lawama yote tunaweka kwa serikali, na serikali tunaiwekea lawama kwa sababu maybe inajua ile kitu iliendelea, na kama hawajui wanafaa kuwa kwa hiyo siku 11 wametupatia ule mtu aliua Kananu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.